Mwenzangu, safari ya wapi tena muda huu?
Dada, naenda kwa kina Loveness mara moja.
Kwa kina Loveness? He, fanya nini tena?
Dada, naenda kwa kina Loveness mara moja anarudi.
He, muda huu? Jamila, Jamila, nakujua vizuri. Hiyo safari ni kwa kina Loveness kweli? Sio kama ndo kuonana Balokani wewe.
Balokani tena dada?
He, aha.
Mimi siendi kwa Balokani.
Nakujua.
Nenda kwa kina Loveness dada.
Sio kweli, nakujua wewe. Najua tu hapo unaenda kwa Balokani, hamna lolote.
Hamna dada.
Au kwa Edo.
Hapana.
Haya, naomba uende afu wewe kurudi.
Haya dada.
Shangazi, karibu.
Asante mwanangu.
Dada. Dada. Dada Cassandra, abe. Wageni tumefika.
Ah, shangazi wao.
Wow.
Shikamoo shangazi.
Marahaba shangazi.
Jambo.
Habari za hapa?
Nzuri za huko.
Nzuri.
Unaendeleaje? Marahaba, ujambo Dishani? Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kama pole huyu mtoto.
Kachoka mwenzio.
Kachoka, pole baba, pole eti. Shangazi mnang'aa.
Asante.
Mnapendeza.
Asante.
Ah, karibuni sana shangazi.
Nashukuru. Habari za siku?
Nzuri tu shangazi yangu.
Hamjambo hapa?
Hatujambo kabisa. Ah, Nisalimie.
Mimi naona kumsalimia mwenzake.
Si mimi hapa mkubwa kwani hujui?
Mimi na wewe tumezaliwa mwaka mmoja, na mwacha kunioni.
Shangazi mwambie huyu.
Ah, jamani nyewe watoto. Huyu mkubwa bwana.
Basi shikamoo dada.
Marahaba, ujambo mdogo wangu.
Jambo.
Za huko?
Salama tu.
Za safari?
Nimechoka wewe acha tu.
Pole.
Asante.
Mnang'aa.
Kuzidi wewe.
Acha wasiara. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Tumeshakaribia.
Haya. Jaki mpeleke.
Shangazi.
Abe.
Mimi ni wahi ofisini.
Haya mwanangu.
Dada.
Be.
Baadaye.
Sawa.
Dishani, umechoka eh? Haujachoka? Dishani huyu. Hujachoka na safari? Jamani. Karibu sana mdogo wangu eti. Haya baba. Dada nao umepoa.
Na njaa.
Una njaa? Utakula hadi chakula kiache. Ah, hatari.
Ndio nimekuita Balokani na shida na wewe. Kwa sasa nimepata mchumba. Muda si mrefu naenda kuwa mke wa mtu. Lakini yeye anajua amepata mwanamke wa milele, lakini mimi naolewa ndani ya miezi 6. Najua unanipenda na mimi pia nakupenda. Najua ndani ya miezi 6 nitatoka na mafanikio. Tutaendeleza maisha yetu ambayo tutajenga, pia tutakuwa na mtaji. Unajua sisi wanawake tunakingiwa sana kifua serikalini. Kwa atachukua 50 zake na mimi 50 zangu bila wasiwasi, kwa sababu nimekaa naye ndani ya miezi 6. Na mambo haya matatu. Jambo la kwanza, naomba nivumilie mpaka atakaporudi. Na jambo la pili, nikute uraiani, nisikute kolongoni. Na la tatu, nimekuja kupata kumbato lako la mwisho. Je, utanikumbatia utaniacha niondoke?
Sasa nimekuelewa. Ngoja niwache moyo wangu uzungumze na wewe kwa hisia.
Sasa shangazi, Unatangia tumefika, sielewi, yani naona pamepoza poza.
Be shangazi.
Shida iko wapi shangazi yangu?
Shida iko wapi shangazi? Ah, hamna shida shangazi.
Maka nilivyotegemea na nilivyotarajia sivyo.
Kawaida mambo yanapokuwa kama haya, harusi, kunakuwa na furaha furaha vile. Sasa hapa naona pamepoza, hata sielewi.
Shangazi, unajua nini? Ndoa yangu mimi ni ya Kiislamu, yaani haina hata mambo mengi.
Umeamua kuolewa na Muislamu?
Ndio dada, nimeamua tu niolewe na Muislamu.
Hongera mwaya, wanaume wa Kiislamu wana maadili yao.
Asante.
Utadumu kwenye ndoa miaka nenda rudi.
Asante.
Sawa. Shangazi.
Be shangazi.
Baba anarudi lini? Maana tangia jana nimepiga simu haipatikani, mpaka anakuja napiga simu haipatikani. Anakuja lini?
Baba sijajua anarudi lini. Lakini niliongea naye akasema kwamba hatochelewa.
Ah, sawa.
Sawa shangazi, acha mimi nikaandalie chakula huko jikoni. Najua mna njaa.
Haya mwanangu.
Mambo yenyewe ndio yamekuwa haya.
Ya kuolewa na Muislamu?
Ningejua hata nisingekuja.
Hata mimi mwanangu sina hamu.
Ndoa ya mkeka.
Hata mimi nimeshangaa mwanangu.
Yaani kaamua kabisa kukana dini yake, kisa ndoa na kubadilisha dini kuolewa na Muislamu.
Kuolewa na Muislamu nilivyokuwa nimejipanga mwanangu. Hata nimechoka.
Ningekuwa na nauli kesho ningeondoka, nikakuacha ukashirikia hiyo ndoa ya mkeka.
Mpaka nashangaa yani.
Jamila. Bwana mwanamke alisema kuwa umelelewa katika familia yenye maadili mema. Maadili menyewe ndio haya. Unajua singekuwa dadangu Cassandra nisingejua upuzi wako unaofanya. Sasa kuanzia muda huu tunaozungumza mimi na wewe basi. Futa kabisa wewe kumbukumbu yako kama uliwahi kuwa na mwanaume kama mimi. Kama uliwahi kuingia kwenye mahusiano na Edo, futa. Mimi na wewe basi. Halafu mimi sijali chochote. Sijali kuhusu mahali nilitoa kwenu. Sitojali kuhusu posa. Sitojali kuhusu uchumba. Ninachokijali kwa sasa ni maisha yangu tu. Asante sana ujue. Asante. Malaya mkubwa wewe.
Jamila.
Niache. Wewe ndio sababu ya haya yote. Bila wewe haya yote yasingetokea.
Jamila, miko zangu nini mimi?
Balokani usinijue.
Jamila, Jamila. Jamila! Ah! Jamila, miko zangu nini? Miko zangu mimi kupenda wewe. Kosa zangu mimi nini kwako? Mimi Balokani mimi nakupenda. Na nitakupenda kuanzia mwaka huu mpaka kesho na kufa kwa ajili yako. Mimi siwezi kukuacha. Sawa. Usinikataa sababu kisa sina pesa, sina mali chochote. Haina shida. Asante Jamila.
Odi. Odi hapa.
Karibu.
Shikamoo dada.
Marahaba, karibu.
Asante. Habari zako?
Nzuri, zako tokako?
Nzuri. Muka nimemkuta?
Mokani hapana, ametoka.
Afadhali. Sasa dada, mimi kuna taarifa nimekuletea hapa. Nimezisikia huko mtaani. Kuna maneno nimeyapata kuhusu huyu mdogo wako Mukan. Nasikia Mukan kuna kitu amepanga kufanya, au sijui nikwambie kuna jambo amepanga kulifanya kuhusu ndoa ya Cassandra. Alichokisema ni kwamba ndoa ya Cassandra haitapita kwa Wala haitafungika, labda yeye awe amefariki. Sijui unanielewa? Kubwa kuliko sasa.
Hem, subiri kwanza. Wewe hizi taarifa umezipata wapi?
Achana na taarifa nimezitoa wapi. Mzee wake na Cassandra, I mean baba yake. Kuna vijana amewapa pesa huko mtaani kwa sababu yeye mdogo wako atakapofanya hilo jambo, atakapofanya hilo tukio, wamshughulikie. Sasa basi, ongea na mdogo wako na umkanye achane na hicho kitu anachotaka kukifanya. La si hivyo kitamkuta kitu. Ni hivyo tu.
Basi sawa, hamna shida. Mimi mwakani akirudi nitazungumza naye.
Kwaheri.
Karibu.
Asante.
Wewe. Za utokako kulikoni, kuna msiba au?
Bado kuwa na msiba dada.
Ehe, kuna nini?
Nilipokuwa naenda kwa kina Loveness. Sikuenda kwa kina Loveness. Nienda kuonana na Barokani.
Balokani. Ah, ulienda kwa Balokani?
Ndio nilivyoenda kwa Barokani. Baadaye Edo akaja akanikuta niko na Barokani na akaniambia uchumba tena basi.
Tumekwisha. Kwa hiyo sasa wewe mdogo wangu, kilicho kutuma uende tena kule ni nini? Wewe umeniaga unaenda kwa kina Loveness. Ilikuwaje tena ulivyofika kule? Eh? Una matatizo gani wewe?
Dada, sikuzamilia. Nilikuwa naenda kuonana na Barokani kumweleza kila kitu kinachoendelea hapa nyumbani.
Mdogo wangu, mdogo wangu. Jamila, umejua kuniaibisha. Umejua kuniaibisha kwa majirani. Hapa nilikuwa shatamba kwa majirani, nishatamba kwa marafiki zangu, tushaanza kuandaa vijana. Nini hiki ulichokifanya lakini? Umefanya nini hiki lakini mdogo? Naongea na wewe. Wewe umefanya nini hiki lakini?
Dada, sikuzamilia.
Hivi mdogo wangu una nini wewe? Eh? Sina wewe nakusemesha ujue.
Dada, nilikuwa naenda kumwelezea Barokani ajue kitu gani kinachoendelea. Ashangaa akaniona sipo nyumbani kwa sababu nampenda.
Kwa hiyo nataka nikuulize swali moja na unijibu. Edo alijuaje kama uko na Balokani?
Najua kabisa mbaya yangu ni nani, Cassandra. Maana ndo ni vigumu sana kujua sehemu nilipokuwa na Barokani. Kipindi anaponifoka alitaja jina la dada yake ambayo ni Cassandra. Nikajua kabisa Cassandra ndio sababu ya haya yote.
Akili hauna wewe. Yaani kwa nadhania akili zako na mwili wako vinalingana, kumbe ni vitu viwili tofauti. Unakuwa mwili, akili ni kijiko. Ushakukanya mara ngapi lakini hutaki kunielewa wewe? Sina kusemesha wewe lakini ukoje wewe lakini?
Dada, mimi nashindwa kuelewa. Huku nimeshaharibu na huku nimeharibu. Sasa niende sehemu gani sasa dada?
Pumbavu, toka hapa haraka. Toka hapa. Shenzi wewe. Huyu Cassandra huyu labda sio mimi. Kama zangu ama zake. Sasa subiri sasa atanijua mimi ni nani.